Bwana Yesu asifiwe tena, watazamaji wa Sibuka Television. Tunamshukuru Mungu tena siku ya leo ya kwamba Mungu ametujalia neema na rehema zake zimekuwa kuu kwetu. Tuko tena katika kile kipindi kizuri pendwa cha misingi ya imani. Naye simama tena mimi ni mchungaji Chubwa Vitusi, mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza, Dar es Salaam. Basi tuombe tupate kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kushukuru tena Mungu na kutukuza kwa neema yako kuu kwamba leo tena Baba tupo mbele za uso wako kukusikia wewe. Naomba Bwana ukapate kutugusa na kutufundisha mwenyewe katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Wapendwa wangu watazamaji, wiki iliyopita tulianza kipindi hiki cha hatua ambazo anazipitia mtu ambaye anaasi kuelekea katika kuanguka kwake. Lakini ni kipindi ambacho ni kama tawi lililotoka kwenye somo kuu kwamba mwanadamu alimkosea Mungu, aliasi, ametenda dhambi na kwa dhambi zile atahukumiwa. Kwa hiyo Mungu akafanya mpango wa kuja kumwokoa. Na inawezekana walio wengi mnaonitazama na kunisikiliza mmeokoka, Mungu awabariki. Na kama ni wewe na wewe unanisikiliza bado hujapata kuokoka, basi Biblia inasema Mungu anataka watu wote dunia nzima waokoke, kwa sababu kuokoka peke yake ndio kujiponya na ghadhabu ya Mungu itakayojia ulimwengu, ndio kujiponya na jehanamu ya moto. Mungu akubariki sana kama ukifikiria hilo. Nilitoa ushauri nikasema muone mchungaji yeyote aliye karibu na wewe anayeongoza makanisa ya watu waliookoka. Mwambie mchungaji, nimekuja nataka kuokoka. Atafurahi tu, wala hatajisikia vibaya au akufukuza, hapana. Kwa hiyo leo, wiki iliyopita na leo tena naendelea na hatua ambazo anazipitia mtu ambaye hatii mamlaka, anaelekea kuasi au mwisho wake ni kuanguka. Naona tulisoma maandiko mawili ya msingi katika Warumi sura 13 mstari wa kwanza na wa pili, lakini somo lingine pia, andiko lingine tena lilikuwa katika Petro wa pili, waraka wa Petro waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 13 na 14. Maandiko yote hayo yanazungumza kwa habari ya kutii mamlaka. Yanazungumza kwa habari ya kutii mamlaka. Naona. Kwa hiyo sasa tukasema kama mtu hatii mamlaka liko tatizo. Hawezi kuishia tu hali hiyo ya kutokutii. Ni safari. Ameanza safari itakayoenda kumweka katika anguko. Lazima. Hata kama itapita miaka 6, 7, 10, lazima. Nikasema Ibilisi yule shetani, joka kuu, huko alipokuja kutupwa hakuanza siku moja tu halafu Mungu akasema basi huyu namtupa kule. Hapana. Ni mchakato. Alianza taratibu taratibu taratibu, kiburi kikaingia ndani yake, akatamani kuwa kama Mungu na mwisho wake likawa ni anguko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema ziko hatua ambazo mtu asiyetii mamlaka anazipitia kuelekea katika kuanguka. Kuelekea katika kuanguka. Na nikasema ukatazama hali hii inaanza katika levo ya familia. Familia, baba na mama ni mamlaka tosha kwa levo ya familia. Na wao wana utaratibu wa maisha, hawakai tu hivi hivi, wana utaratibu wa maisha. Wanaweza kuwa na utaratibu kwa watoto wao kwamba watoto wetu, basi mnapokwenda huko nje ya mji wetu kwa habari ya usalama wenu wenyewe, basi mtakapokuwa mnatakiwa kurudi, mnataka kurudi hapa labda saa 2 usiku. Lakini utakuta kijana au mtoto miongoni mwa watoto hao wengi asiyetii mamlaka ya baba na mama, basi hatasikiliza alichosema baba au mama, yeye ataruka mpaka atakuja saa 4 au saa 5. Na kwa hiyo ndio maana nikasema hatua ya kwanza kabisa ya mtu ambaye ni mwasi anaelekea kuanguka ni kujiongoza, kujitawala. Na katika makanisa ni hivyo hivyo. Makanisa yaliyo mengi yana idara, idara ya vijana, idara ya wanawake, idara ya wanaume, hivyo utaratibu uko namna hiyo. Basi na mpaka mchungaji, lakini kanisa ile litakwenda mpaka askofu, mpaka askofu mkuu. Hayo ni mamlaka Mungu aliyoweka, mamlaka Mungu ambayo ameweka. Mungu alipomwita Musa na kumwambia akawachukua wana wa Israeli Kutoka Misri awapeleke katika ile nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali. Angeweza tu kuwakusanya akaongea nao kama kundi, wakasikia sauti tu kutoka winguni akaiwaelekeza cha kufanya. Lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu, ameweka mamlaka. Anamtokea Musa katika kijiti ambacho kinaungua lakini hakiteketei. Anamwambia nenda, na Musa anajitetea. Mtazamaji wangu unazijua hizo habari vizuri sana. Musa anajitetea, anasema mimi sijui hata kuongea. Na naye anamwambia unaye ndugu yako Haruni. Mungu ameweka utaratibu, ni mamlaka. Mahali ambapo wana wa Israeli hawakumsikiliza Musa, nilisema si kana kwamba walikuwa hawamsikilizi Musa, hapana, walikuwa hawamsikilizi Mungu mwenyewe. Na leo hii katika ulimwengu wa sasa, katika makanisa yetu na katika dhehebu lako wewe unayenitazama, kuna mamlaka, kuna mamlaka. Usifikiri umejikuta unaabudu kanisa hilo hivi hivi. Ni Mungu amekuweka pale. Ni Mungu amekuweka pale. Anasema katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa na mahali pale nitakapopachagua, ni Mungu. Mahali pale nitakapopachagua nikaliweke jina langu, elekeza uso wako pale, uende huko. Anasema toa dhabihu zako kule, toa sadaka zako kule, toa zaka zako kule. Mungu anatuelekeza mahali pa kuabudu. Na wewe ni shahidi mtazamaji kwamba umeruka hata makanisa mengi mawili matatu mane, unakwenda kusali kanisa hili unalosali. Sio hivi hivi tu. Jiulize tu, huwa hatujiulizi kwa nini naruka makanisa mawili matatu mane, najikuta nasali kanisa la tano kwa mbali, natoa hata nauli. Mungu amekuelekeza mahali pale, abudu na uelewe kwamba pale pana mamlaka, na Mungu anataka utii mamlaka. Mungu anataka utii uongozi uliopo. Mungu anataka utii wazee wa kanisa. Mungu anataka utii mchungaji na uongozi wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana watazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndio hiyo, kujiongoza, kujitawala, kujiendesha. Kwa hiyo mchungaji anaweza akaweka utaratibu, na nikasema hakuna kanisa lolote duniani lisilokuwa na utaratibu. Umewahi kuliona wapi mtazamaji? Yaani watu wanaingia tu na kukusanyana kanisani, alafu huyu anaimba zaburi, huyu anaomba, huyu anapiga gitaa, huyu anafanya nini? Kuna utaratibu. Ndio maana kunakuwa na kipindi pia cha matangazo. Matangazo litakuwa hili, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki. Masikio ya wote waliohudhuria yanasikia, lakini nani katika hao ambaye atatii kilichotamkwa madhabahuni? Hilo ndilo somo. Nani atakayetii? Ubarikiwe wewe kama ni mmoja wao. Jue roho ya uasi imepita mbali na wewe. Lakini kama wewe usikii, iko ratiba. Tunaingia kanisani kwa ratiba. Kuna wanaoanza na morning glory, kuna wanaoanza sijui nani saa fulani. Lazima tuanze labda saa 3, tuanze labda saa 3:30, saa 2, saa 2:30. Ni utaratibu wa kanisa hilo unafahamika kabisa kabisa. Lakini jitazame mpendwa wangu mtazamaji, jihoji mwenyewe, jiangalie mwenyewe. Mwaka huu leo hii tuko leo hii mwezi wa 5, miezi ni mitano sasa au mine na wiki moja kama hivi. Je, wewe kwa habari ya kuwahi saa ile aliyoizungumza mchungaji, miezi hiyo mine, kama umewahi kuwahi? Yaani watu wengine wanafika ni kipindi cha kusifu na kuabudu. Hicho wengi hawataki kukiacha. Ni kipindi cha kusifu na kuabudu, ndipo wanajihudhurisha. Na ukute neno linapoanza pia watu kama hawataki hivi, waliokuwa wanapiga vyombo au wana praise ndio kwanza wanaondoka ondoka, wanakwenda kwa pembeni, wanakaa huko chini ya miti, kama kanisa hilo limezungukwa na miti. Hawana utaratibu, hawana mpango. Hata kama mchungaji atazungumza na atasema, jamani, wote muwemo nyumbani mwa Mungu, sasa ni kipindi cha neno, mkamsikilize Mungu. Lakini mtu aliye na roho ya kuasi anajiongoza, atafanya vile anavyopenda yeye. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nikasema hatua ya kwanza kabisa ni hiyo ya kujiongoza au kujitawala. Mtu anajiongoza, anajitawala. Mwanamume ni kichwa cha mkewe. Naona. Kwa maana hiyo kuna mambo pia anamwambia 1 2 3, lakini mwanamke ambaye anajiongoza na kujitawala atafanya apendavyo.
Na ndio maana utakuta nyumba nyingi zinaanguka ovyo, wanaachana na kupeana talaka ovyo ovyo. Kwa sababu ya nini? Yuko mmoja anataka kujitawala, kujiongoza, hataki kusikia la kiongozi wake au mamlaka iliyo juu yake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nikatoa mfano mzuri katika Biblia, mtu mmoja Yoabu. Yoabu alikuwa kamanda katika jeshi la mfalme Daudi, na nilisema jeshi la Daudi na jeshi la Sauli, au hata Sauli mwenyewe alikuwa akimuinda sana Daudi, unaona apate kumwangamiza. Alikuwa anataka kumwangamiza. Kwa hiyo ni vita, ni kipindi cha vita, vita, vita muda mrefu. Utakumbuka mtazamaji wangu, hata Biblia inazungumza Daudi alipokuwa amejiwekea akiba amjengee Mungu nyumba, Mungu alikataa akasema hapana, Daudi wewe utaweza kwa sababu umemwaga damu, ni mtu wa vita, lakini atajenga nyumba hiyo Sulemani mwanao. Kwa hiyo vimekuwepo vita vya muda mrefu kati ya majeshi ya Daudi na majeshi ya Sauli. Kwa hiyo upande wa Sauli yuko kamanda anaitwa Abneri. Na Biblia inazungumza ya kwamba katika vita vile Daudi mtumishi wa Mungu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu tangu hata alipokuwa anachaguliwa, anapakwa mafuta na Samueli, Biblia inasema yeye akasema anataka awe mtu wa amani, ameachilia, anasamehe. Kwa Biblia inasema huyo Yoabu siku moja amekuja kutoka vitani, anafika tu kwa mfalme Daudi, anapata habari ya kwamba Abneri kamanda wa jeshi la Sauli alikuwa amekuja kwa Daudi na Daudi amemfanyia karamu. Ikawa taabu sana kwa Yoabu, likawa taabu sana, likawa tatizo kweli kweli. Akauliza, mfalme, nimesikia ya kwamba amekuja Yoabu na kwamba hakuja tu halafu basi ameondoka hivi hivi, hapana, umemfanyia karamu vipi? Kwa nini umemwachia? Anamhoji, anahoji mamlaka. Wapendwa, nisikilizeni, nisikilize vizuri hapo. Ukianza kuhoji mamlaka, iko shida, iko tatizo. Na hapa nilisema mamlaka ni wanadamu hawa hawa. Mamlaka iliyo kuu ya Mungu ndio hatuihoji. Ndio hatuwezi kusema chochote kile. Lakini mamlaka ya dunia hata kama tunataka kuhoji, nikasema hii Mungu anatupa hekima, ni kushauri, ni namna ya kushauri kwa hekima na atalipokea. Lakini napokuja na kuuliza kwa nini hiki kikawa hiki, kwa nini hiki kikawa vile, kwa nini hiki kimetokea vile, hapo unaona wazungu wanasema antagonistic relations. Unakuwa na mvutano. Patakuwa hapana afya pale, hapana. Hapana afya watazamaji, hakuna afya ya kiroho hapo, pana shida, pana tatizo. Na ndiyo mgawanyiko wa makanisa unayoyaona leo, na ndiyo maana watu wanahama makanisa leo. Naona. Nenda na mimi, fuatana na mimi taratibu, utaona ziko hatua nilisema 7, na hatua ya 8 ni mtu anakwenda kuanguka. Lakini ni mchakato, anakwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ndiyo hiyo. Leo nakwenda, Mungu akinisaidia, muda uliobaki uliobakia na unanitosha tu. Wewe endelea kusimama tu mbele ya runinga yako, nije na hatua ya pili. Kabla sijaenda huko, unasema Yoabu sasa, Biblia inasema akamwacha mfalme Daudi, akaacha mamlaka, anamfuatilia Abneri, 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 akamkuta na msafara wanarudi kule. Huko anajisikia vibaya, kwa nini Daudi amemfanyia karamu? Na Biblia inasema kwamba alipomkuta akamshika akamweka pembeni, kama anaongea naye jambo la faragha, lakini akamchoma mkuki akafa. Jambo la ajabu. Jambo la ajabu. Mamlaka yamesema hivi, mwenye kujiongoza atasema hivi, na atashupaa sana, atakataa sana, hatakubali. Na leo watu wamekataa ya mchungaji, wamekataa. Mchungaji atazungumza namna hili, wazee watasema hivi, lakini asiye na roho ya kutii, mwenye roho ya kuasi amekataa, anafanya mambo yake. Na nimesema ndio hao wakati fulani wamekuwa wamehama makanisa. Inawezekana wewe ni mmoja wa watu ambao wamehama kanisa, lakini si katika hali hii inayozungumza. Kuna kuhama kanisa, hata mimi nimewahi kuhama makanisa. Ziko sababu za kimungu kabisa za kuhama makanisa. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya mtu kuhama kanisa, sijasema kila anayehama kanisa ni mwasi. Sijasema namna hiyo. Inategemea ni kitu gani kimekusukuma. Kama ni katika hali kama hiyo, unakuta wewe anachokizungumza Kiongozi wako hakikuelei, hupatani nacho. Yaani unaona huyu wa nini awe askofu huyu? Huyu na kwa nini awe mchungaji hapa? Wengine wanamkubali, ni wewe tu. Ni kundi dogo, wewe na wachache tu. Maana hata yule ibilisi nayo akawa peke yake. 1/3, theluthi moja alishuka nao chini. Kuna watu hata katika uasi watakuwa mgongo kwa mgongo, nyuma ya mgongo wa mwasi mwenzao. Kiongozi, champion. Unaona? Usiwe wewe, sio wewe mtumishi wa Bwana. Paulo anasema watu watuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Usiwe wewe. Ipendeza. Tii kila kiamuliwa. Biblia inasema kila kiamuliwacho, kila kiamuliwacho. Nimesema isipokuwa kutenda dhambi tu, lakini kila kiamuliwacho. Na nikasema sisi ni maaskari. Paulo alisema yeye ni askari, akamwita Timotheo ni askari. Sasa shiriki taabu pamoja na mimi Timotheo, kama askari mwema wa Kristo Yesu. Akajihesabu ni askari, akamhesabu Timotheo ni askari, akamwita Arkipo ni askari, akamwona tena Epafrodito ni askari. Ndio, nikasema silaha ya kwanza ya askari hata katika majeshi tu ya ulimwengu hapa, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la kujenga taifa, maaskari ni watii. Akiambiwa nyuma geuka, atageuka nyuma, haendi mbele. Akiambiwa chuchumaa, atachuchumaa, hatembei. Akiambiwa kaa chini, atakaa chini, hasimami. Ndio askari, utii. Silaha ya kwanza askari. Na sisi kama maaskari wa kiroho, silaha yetu ya kwanza ni kutii. Tii kila kiamriwacho na Bwana. Viongozi hawa hawa, Biblia inasema ili waturekebishe, ili kulipiza kisasi. Sasa wakati fulani Mungu anaweza kuinua hata kiongozi asiyefaa machoni pako, lakini kwa Mungu ni kiongozi mwema. Na wewe ndivyo inavyotakiwa kutambua hivyo, ili aninyooshe mimi ambaye sina utii niwe mwema. Yoabu huyo huyo baadaye, wiki iliyopita nikakuonyesha maandiko ambayo ni katika Samueli, ambaye Absalom alikuwa anafanya jitihada ya kutaka kuangusha ufalme wa baba yake, anataka kumpindua. Na jambo hilo ni baya kitaifa, kiserikali ni baya, ni kweli, na watu hao wanaitwa wahaini. Na nikasema adhabu ya muhaini katika serikali nyingi, labda kipindi hiki tu, lakini ilikuwa ni kuuawa. Kwa hiyo stahili yake ni kuuawa tu. Sasa Biblia ilikuwa inazungumza kwamba Daudi alikuwa amesema asitendewe neno baya huyo mtu kwa ajili yake mwenyewe. Alisema kabisa asitendewe jambo lolote baya huyo Absalom kwa ajili yangu. Lakini Biblia inazungumza kwamba kuliko kuwa na vita na wakakimbia, katika kukimbia basi Absalom mtoto wa mfalme Daudi alikuwa amepanda nyumbu, mnyama yule, akakimbia msituni huko, baadaye akanaswa katika matawi ya mwaloni, na wakakuta watu wamenasia kule, wakaja wakamwambia Yoabu, akasema msituni kule tumemwona mtoto wa mfalme Daudi Absalom ananing'inia tu, ananing'inia, amenasa huko. Sasa yule aliyekuwa anamwambia Yoabu akasema umefenyeje? Sasa sijamfanya kitu chochote. Sasa ungemuua ukamaliza ningekupa hata fedha. Lakini yule akasema hapana, hata kwa fedha kiasi gani nisingeweza kufanya, kwa sababu masikioni mwangu mimi nilisikia ukiambiwa kwamba mfalme amesema katika ni Samueli wa pili 18:5 kwamba mfalme ameamuru Yoabu, Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana Absalom kwa upole kwa ajili yangu. Na watu wote wakasikia mfalme alipowaagiza maakida wote wakasikia. Sasa huyu ndipo akamwambia, wote tulisikia kwamba mfalme amesema mbele ya Abishai, Itai, wewe mwenyewe umeambiwa na sisi tulikuwa tunasikia kwamba asifanyiwe jambo lolote baya. Biblia inasema akasema siwezi kuendelea kukusikiliza wewe. Akakimbia msituni, akawa na vyemba, akammaliza kwa sababu ya roho ya uasi aliyokuwa nao. Leo mtazamaji, naomba nisonge mbele katika hatua sasa ya pili, hatua ya pili ya mtu ambaye ni mwasi anaelekea katika kuanguka kwake. Lakini hatua kama ndio umefungua channel yako ya television hii pendwa ya Kiroho Sibuka, ukakuta naendelea nazungumza hatua ambazo anapitia mtu asiyetii mamlaka kuelekea katika kuanguka kwake. Hiyo ni roho ya uasi imekwisha kumwingia, na kwa hiyo sasa anapitia hatua hatua ndani ya makanisa, Tujikite zaidi ndani ya makanisa, lakini mamlaka ni mamlaka mbalimbali. Nimesema hata level ya familia ni mamlaka, hata serikali ni mamlaka. Tunapoanza kuhojihoji, hasa kama mtu wa Mungu, kwa kweli nilisema Mungu anatushangaa na wenye kumjua Mungu vizuri wanashangaa. Wakati watu wasiomjua Mungu wanaweza kuchambua serikali, serikali hii haina hiki, serikali ile haina ile, hivi namna gani na kadhalika na nini. Unaona, hiki imefanya hivi, hivi. Hapana. Niliwahi kusikia kipindi fulani wamenunua ndege, watu wanakata, wanabeza, imekufanya hivi, imefanya hivi. Lakini mtu wa Mungu kweli ukae katika kikundi kama hicho na uanze kuchambua, mamlaka. Mama, yani sisi tunasema wameona vema kufanya namna hiyo, wabarikiwe tu. Basi mimi nasemaje, wakati fulani hata kama kitu hakijakupendeza wala kukufurahisha, sio kuhoji kihivyo au kubeza, piga magoti. Mtu wa Mungu kabisa kabisa, mwenye sura ya Mungu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Mungu aliye mtakatifu, Mungu. Naona ukiwa na sura ya Mungu we utapiga magoti. Hutaruhusu kitu kitoke katika kinywa chako cha kukashifu mamlaka iwayo yote ile. Utaomba Mungu, Mungu saidia. Na ndio kazi yetu sisi, ndio kazi ya kanisa hasa kuiombea serikali sana. Ukiwekwa wewe katika kile kiti cha rais, cha makamu wa rais, cha waziri mkuu, cha waziri ya wewe yote, ni mbunge, ni shida. Ukiwekwa wewe katika nafasi ile ya mchungaji, maneno ambayo unazungumza juu ya mchungaji, ndugu yangu, wewe utaona, unafikiri ni rahisi? Sio rahisi. Ni wanadamu, wanafika mahali fulani wanachoka, wanakata tamaa. Ukumbuki tu habari za Musa. Musa ameambiwa na Mungu kabisa, na wanaondoka tena kwa ishara, wameziona ishara kabisa kwamba kweli huyu ni Mungu, ni Mungu ambaye amesema sasa tuondoke twende. Lakini unaona sasa wasiotii mamlaka akina Kora, mpaka Mungu anaruhusu ardhi na wameza, yani hawataki. Hawataki. Wale wapelelezi 12 nimesema katika hao 10 wanakuja wanaleta habari mbaya. Jihadhari sana na habari mbaya unavyoipokea wewe, inaweza kukuondoa kwenye barabara iliyonyoka ya kwenda mbinguni. Jihadhari. Kuna watu wamechoka, kuna watu wamechoka, kuna watu ambao hawana mpango, ingawa wamo ndani ya makanisa lakini hawana mpango wa kwenda mbinguni. Unawasikiliza. Unaona? Joshua na Kalebu wakasema ile nchi ni nchi yetu, tunakwenda. Haijalishi ina watu warefu, tumeonekana sisi ni mapanzi, haijalishi, maadamu Mungu alisema. Unaona? Kukamata neno. Na ndio maana nikasema Luka 6:46 anasema Yesu akasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamtendi nisemayo? Neno la Mungu limesemaje? Mungu ameniambiaje? Na mwanadamu anasemaje? Pima mwenyewe kama upokee la mwanadamu au upokee la Mungu. Joshua na Caleb akasema tunakwenda. Hata hivyo Biblia inasema wakakota mawe wakataka kuwatwanga mawe. Unaona? Lakini wengine walisema twende. Na hali fulani Biblia inasema Musa akarudi kwa Bwana akamwambia, Baba, hivi mimi ndiye niliyewatungisha mimba watu hawa, wameniinukia, hawasikii mamlaka. Akiwaambia hivi hawasikii. Anamwambia turudishe Misri, tukale sisi nyama, tukale sijui nini. Hawataki kupita jangwani, kama ambavyo hata wengine hawataki kupita jangwani. Kuigua kidogo tu unahoji, unaombewa, Mungu anaachilia aone uvumilivu wako. Unasikia kuna sijui wapi huko ibada za huko, unaenda huko unarukaruka. Nilisema Mungu anachukia sana. Mungu anachukia sana. Si nimezungumza hapa ya kwamba Mungu amekuweka mahali pale, amekuchagulia mpaka wakati mwafaka wa kutoka, na sio wa kutoka kwa sababu ya makwazo. Hiyo nayo ni hatua nyingine. Ndio hatua ya pili ninayotaka kuingia. Usitoke kanisa kwa sababu umekwazika chochote. Wameniombea mimi sijapata kupona, naenda kule. Mbona kule nasikia wanaombea? Naangalia kwenye runinga, nasikia kwenye redio. Ukaondoka liko tatizo. Sina muda wa kutosha mpendwa mtazamaji, lakini kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Ahazia. Akaugua, akadondoka kutoka kule juu orofani, akavunjika mguu wake. Sasa unaona katika Israeli. Sasa alipoombewa, ameombewa hakupona, kimya kimya akaondoka kwa siri, kama ambavyo wengine pengine wanaonitazama na wenyewe wanaacha makanisa yao wanakwenda kwenye maombezi huko kwa siri. Nataka nikwambie ujue kwamba ni tatizo, kwa sababu Mungu anataka kuaminiwa. Waibrania 11:6 anasema haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Anasema kila walipo wawili watatu kwa jina langu nipo hapo hapo. Mungu yupo hapo hapo katika kanisa hilo hapo.
Kama mmempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kanisa hilo linakiri wokovu, linakiri uponyaji na misingi yote ya imani ambayo nami naendelea, hayuko hapa, yuko kule, kisha unakwenda kule wewe. Sikiza sasa nikwambie, huyo mfalme akaondoka. Alipoondoka analetewa ujumbe. Alienda Ekroni kule. Kule Ekroni, nchi inaitwa Ekroni. Sasa mjumbe anamwambia, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata unakwenda kule? Ndivyo wewe unavyofikiri? Basi hutapona, utakufa. Naona. Na wewe umeacha kanisa lako, umemwacha mchungaji wako, mamlaka iliyowekwa na Mungu pale, akuchunge, uchungwe, ulishwe, ule, unywe, ukulie wokovu, uache dhambi, utembee katika utakatifu, hatimaye uone mbingu. Lakini wewe umekwenda kule kimya kimya, kwa siri kabisa, kimya kimya, liko tatizo. Kwa hiyo yule Yoabu pia akawa amejiongoza, akamua Abineri na pia akamua Absalomu kwa sababu ya kujiongoza kwake. Nimesema basi leo katika muda ulionisalia nisonge mbele tena, hatua moja leo, kukwazika. Hatua ya pili ya mtu ambaye hatii mamlaka na anaelekea katika kuanguka kwake ni kujikwaa, kukwazika. Kukwazika. Mtazamaji, kama uko pamoja karibu na mwenzako, mwambie na wewe umeshakwazika au namna gani? Muulize tu. Na wewe umeshajikwaa au vipi? Mwambie. Bwana atusaidie sana. Nimesema hatua ya pili ya mtu asiyetii mamlaka kuelekea anguko lake ni makwazo. Ni kukwazika. Ni kukwazika. Katika Mathayo 24 mstari wa 10 Yesu alisema ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Alikuwa anazungumza habari za mwisho wa dunia kwamba nyakati hizo wengi watasalitiana, watajikwaa. Na ukiangalia leo watu wanajikwaa kwa sana. Wanajikwaa, hawana tunda la uvumilivu. Mtu yumo ndani ya kanisa, anajikwaa nini? Utaratibu wa kanisa unamkwaza, unamkwaza. Matangazo ya kanisani yanamkwaza, mambo mengi yanamkwaza, yanamkwaza. Kwa hiyo kutokana na maandiko haya unaweza kuona kwamba watu wanaanza uasi na kuelekea anguko wanapokuwa wamekwazwa. Watu wanaanza uasi na wanaelekea anguko wanapokuwa wamekwazwa. Nataka kusoma katika Samueli wa pili sura ya 13, sura ya 13, mistari mingi kidogo, lakini naomba nisome tu ili baadaye nifafanue hapo kwa habari ya kukwazwa. Hatua ambayo ni ya pili ya mtu ambaye anaasi kuelekea kwenye kuanguka kwake. Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Nimesema ni maandiko marefu kidogo, lakini nisikilize. Sikiliza. Anasema, ikawa baada ya hayo Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake aliitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari. Maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama, ndugu ya Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Mstari wa 4 anasema, naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalom. Mstari wa 5 unasema, Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama mwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Mstari wa 6, sikiliza mtazamaji unavyosema. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu, mikate nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako, Ukamwandalia chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akajibu, la sivyo ndugu yangu, usiniteze nguvu, kwani haifai kutenda hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kuzuia kunioa. Mstari wa 14. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamteza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa anampenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka nenda zako. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitenda. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwita mtumishi wake Amnoni sasa akamwita aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu, yani Tamari, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu Tamari, kwa kuwa nguo hizo huvikwa binti za wafalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akamfunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani kwake, akairarua hiyo kanzu ndefu aliyoivaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake akilia kwa sauti. Huyu Absalomu nduguye akamwambia, je, yamekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, tulia, ni nduguyo, usitilie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalomu. Na Absalomu Daudi na mfalme Daudi. Sikia huo mstari mpendwa mtazamaji, na upenda sana mstari wa 21. Na mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo yote alikasirika sana, alikasirika sana. Pendwa mtazamaji, nimesoma maandiko hayo ni marefu, lakini uyafuatilie ili upate vizuri somo. Andika mahala ukaende ukafuatilia kabisa kabisa. Ni katika Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 21. Nazungumza habari ya hatua ya pili anayoipitia mtu ambaye ni mwasi anaelekea kuanguka. Hatua ya tatu ya pili ya mtu ambaye hatii mamlaka, ana roho ya uasi, kwa hiyo anaelekea kuanguka kwake ni makwazo, ni kujikwaa, ni kujikwaa. Zaburi ya 119 mstari wa 165 anasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wanayo amani nyingi, Daudi anaandika, wanaopenda sheria ya Bwana wala hawana jambo la kuwakwaza, wanayo amani. Ukisikia neno sheria ujue ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Wanaopenda Bwana, wanaotii neno la Mungu, makwazo hayana budi kuja. Yesu alisema hayana budi kuja, makwazo yapo, tunakwazana, tunakwazika katika matangazo, katika utaratibu. Mwingine anajikwaa, hajachaguliwa kuwa kiongozi. Hatua gani utakayotumia utakapojikwaa? Ni hatua gani utakayochukua utakapokuwa umekwazika? Kwa sababu yapo makwazo, yapo. Yesu alisema hayana budi kuja, inevitable. Neno la Kizungu la Kiingereza inevitable, yani lazima ilitokee, inevitable. Lazima makwazo yaje, yapo makwazo, lakini yatakapokuja yakikuelekea wewe, yatakapokuja yamekugusa wewe, yakija akinigusa mimi mchungaji Chubwa, nachukua hatua gani? Kwa sababu Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyetuokoa kama ishivyo, alisema makwazo hayana budi kuja, yatakuja. Utajikwaa katika familia level ya familia, utajikwaa ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Lakini wewe unapojikwaa unafanyaje? Sikia sasa maandiko haya ambayo nimeyasoma, pendwa wangu mtazamaji, yanamhusu Absalom. Yanamhusu Absalom.
Alikwazika. Na kilikuwa kimetokea hapa kwamba Amnoni ambaye ni ndugu yake Absalomu, lakini sio wa kuzaliwa, yeye ni wa mama mwingine. Sasa akambaka, kwa Kiswahili cha leo alimbaka Tamari, ambaye Tamari sasa anazaliwa tumbo moja na Absalomu. Na Biblia inasema kwamba amekuwa akimtamani, akimtamani, akimtamani mpaka anakonda. Yonadabu sasa ambaye ni mtoto wa Shama. Shama na Daudi wanazaliwa na baba moja, ni ndugu yake. Kwa hiyo sasa huyu naye nani, Yonadabu naye ni ndugu yake pia Amnoni. Anamwambia, wewe mtoto wa mfalme, mbona wewe unakonda kila siku? Kwa nini? Niambie. Je, hutaki kuniambia? Sema, unakondaje? Nyumbani kwa baba yako kuna mapochopocho, kuna chakula cha aina. Yaani wewe unaamua leo nile nini, kesho nifanyeje? Raha zako kwa raha zako. Inakuwaje unakonda? Akamwambia siri, akasema, yani mimi ni Tamari tu. Tamari bwana, ndugu yake Absalomu. Binti yule nimemtamani lakini kumpata nashindwa. Kwa kazi ndogo hiyo. Na mimi hapa nataka tena nirejelee na kuwapa ushauri wa bure. Uwe mwangalifu sana na washauri. Wengine wanakushauri kukupoteza, kukuangamiza. Yamekutokea haya bwana, yamefanya namna ya bwana. Sianzishe dini yako tu. Yamekutokea haya bwana, yametokea hivi namna bwana. Chini ya askofu mkuu huyu, siondoke dhehebu tu. Yamekutokea haya bwana, yamefanya namna hii bwana, yametokea namna hii bwana. Wewe siuhame kanisa tu. Wewe uwe mwangalifu. Hiyo roho, huyo yeye ameshavaa roho ya uasi, anakuambukiza wewe. Sasa Yonadabu naye akamwambia Amnoni, anamwambia hivi, wewe unavyokonda kwa ajili ya kumpata tu Tamari, rahisi tu, lala. Kwa sababu wewe ukilala ukajifanya mgonjwa, baba yako bila shaka atasikia mwanao anaumwa, atakuja kukutazama. Na ndivyo ilivyokuwa. Mfalme Daudi aliposikia anaumwa Amnoni, Biblia inasema kwamba akaenda akafika pale, akaenda. Unaona? Anambia, habari zako kijana? Naumwa baba. Si umesikia habari naumwa tangu sijui lini. Sasa nini sasa? Umeshakunywa dawa? Mfano haikuandikwa kwenye Biblia. Lakini inawezekana wakajibizana namna hiyo, kwa sababu Biblia inasema mengine haikuandikwa katika Biblia. Hawakuwa wameanzia tu pale ambapo tunasoma. Labda nimekunywa dawa, nimemwona daktari, daktari amesemaje? Amesema hivi na vile na nini. Lakini chakula unakula sasa. Chakula hakipandi baba mfalme. Yaani chakula hakipandi, ila nasikia naona kama akinitengenezea ndugu yangu Tamari mikate tu hata miwili, naona kama nitakula chakula. Mfalme akahimiza haraka sana, akasema, akatuma ujumbe, nendeni mkamwambie Tamari aandae mikate haraka haraka ailete kwa ndugu yake mgonjwa Amnoni. Ikaandaliwa ikaletwa bwana pale. Wakati ule mfalme Daudi naye ameshaondoka, ikaletwa. Yeye yuko chumbani, yule dada mstahivu, yule dada nayo maadili. Ningefurahi wanaonitazama mabinti hapa kama mna maadili ya huyu bwana dada, ningependezwa sana na Mungu angependezewa zaidi. Yuko chumbani kule, anasema, kaka nimeleta, basi jitahidi uje yule. Sasa siwezi hata kuamka, nileteni chumbani. Niletee chumbani. Huyu hana namna, kesha pika mikate kameleta hapo. Haingii chumbani ovyo ovyo kama wengine wanavyoingia kwenye vyumba vya wanaume na vijana wa kiume tu hivi mabinti. No. Na yanakupata anayokupata unashangaa mwenyewe. Kwa sababu maadili huna. Maadili ya Kikristo huna. Unaingia kwenye vyumba vya wanaume, mwanamke mwingine, mwanamke wa mtu anaingia kwenye vyumba vya wanaume. Una chati chati tu kwenye simu, sio mume wako, sio mke wako. Maadili ya Kikristo hatuna. Tumejazana makanisa, tunasema ubarikiwe Bwana, tuna Why? Mkristo mwenye kumcha Mungu lazima awe na maadili, maadili. Christian ethics. Uwe na maadili ya Kikristo. Na Mungu afike mahali fulani ajigambe eti. Mungu alipokutana na yule shetani anamwambia, hivi wewe shetani umetoka wapi? Mimi nimetoka ulimwenguni huko na huko humo. Kufanya nini sasa? Nilikuwa nazunguka zunguka huko na huko na huko. Akamwambia lakini, na Mungu alikuwa anajua kwamba pia amepitia wapi? Ibilisi amepitia pia nyumba ya Ayubu. Kama na wewe amekupitia. Ndio maana ya tatizo ulionalo sasa. Wengine wetu hapa katika watazamaji amewapitia, ndio maana una shida kama hiyo na unaona kama Mungu hayupo. Yupo.
Mungu alikuwa anaona Ibilisi yuko amepita kwa Ayubu vile vile. Kwa hiyo anamwambia, je, ulipopita kwa Ayubu umemwona mtu mkamilifu ananicha mimi? Unaona? Mungu ajivunie, akujivunie wewe. Ndicho kinachompendeza Mungu na kumbariki. Ajivunie, awe na la kusema mbele ya shetani. Shetani akija, maana yeye ni mshtaki, Biblia imezungumza. Ibilisi ni mshtaki wetu. Ndio maana wakati fulani tunaomba hata tupewi, maana Mungu ni wa haki, anamsikiliza hata shetani ndio. Anamsikiliza tu. Unaona hata hapa alikuwa anaongea naye. Kwa hiyo anamsikiliza. Kwa hiyo anasimama wakati fulani tunaomba, linasimama li shetani linasema, hey, wewe Mungu si wa haki, wewe Mungu unataka umtendee huyu na moja mbili tatu. Kweli wewe Mungu wa haki utafanya? Ndio maana pengine wakati fulani majibu yako hayajaja. Kwa sababu ya mshitaki, anasimamisha mashtaka, anasimamisha mashtaka. Yanakomaa, yanasimama hivi. Yanasimama hivi. Mungu na atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa Amnoni sasa maadili yake, Tamari maadili yake akafikia kwanza chumba sebuleni pale. Anamwita tu kule chumbani. Kaka, nimeleta ile mikate sasa kuamka. Labda niletee huku. Ndicho kisa cha kuingia kule ndani chumbani. Sababu ya msingi kabisa kuingia, kaingia. Lakini alipofika kule tena, ili yule jamaa atimize azima yake mbaya, akasema niondoleni watu wengine wote humu ndani. Mlinzi akasema, hey, jamani hebu muondoke, nendeni. Ale kwanza likamtenza nguvu kule, likambaka. Lilipombaka, sikia kilichotokea. Binti wa watu alikuwa amevaa nguo ndefu kama kanzu, ndivyo wanawali wa wafalme, watoto wa mabinti wa wafalme walivyokuwa wanavaa. Bibi nasema akararua lile vazi, akalirarua. Anaona ni uovu gani huu ambao yani yeye hakutenda kwa hiari. Leo hii unaweza ukashangaa watu wanatenda dhambi lakini wanafurahia, wanachekelea. Na ukiwaambia ndugu umefanya jambo hili mtakosana wewe, mtakosana sana. Katenda, kafanya lakini hasikii. Guilt consciousness sana. Dhamiri yake imekufa. Akitenda dhambi haoni. Haoni. Anataka kamate microphone kama hivyo afundishe kama anavyofundisha mimi. Anataka kamate microphone kama hii asoloristi aimbishe, lakini ametoka kwenye zinaa na uasherati jana tu. Akararua nguo. Biblia inasema akaenda akilia, akienda akilia. Mbona wengine hapa mnaonitazama hujilili kwa ajili ya dhambi yako? Yesu alipofika katika ule mji wa Yerusalemu akaona umestarehe tu, yani ezifu hakuna chochote kitakachotokea. Yeye ndiye akaanza kulia. Badala yule mji ndio ungelia Yerusalemu. Akalia, akalia, akalia. Wale watu waliokuwa wamemzunguka wakashangaa, wanamuona mwana wa Mungu analia. Akasema, Yerusalemu, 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 laiti ungelijua yanayopasa amani, usingestarehe hivi, usingefanya hili, usingefanya hivi, kwa sababu kuna watu wanakupigia mahesabu au usuru wa mji wa uangushe uanguke. Ungejililia. Ungejililia. Tamara kaenda kalia. Akalia. Sasa nilisema ule mstari wa 21 nimeupenda sana kwa sababu Biblia inasema mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, alikasirika sana. Alikasirika sana. Sasa napoenda kumalizia kitendo hicho cha kukasirika sana halafu hakuna hatua aliyochukua kilimkwaza Absalomu. Alikwazika. Alikwazika kwa sababu alitarajia achukue hatua nyingine asishie kukwazika. Kwa hiyo yeye alikwazika na mambo makubwa mawili. Kwanza, Absalomu akakwazika kwa sababu Amnoni amembaka Tamari, likamkwaza, akakwazika. Lakini ya pili, kwazo la pili kwa ni Daudi hakuchukua hatua, alishia kukasirika tu. Alishia kukasirika tu. Sikia, Absalomu yule alikuwa anajua Israeli. Katika Israeli alikuwa anajua hatua ambayo alipasa kuchukua mfalme Daudi. Walawi 20:17. Walawi 20:17 anasema, nisikilize mtazamaji. Tena mtu mme akimoa umbu lake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuona utupu wake, na huyo mwanamke kuona utupu wake huyo mme, ni jambo la aibu, ni jambo la aibu. Anasema watakatiliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wote, watakatiliwa mbali. Kwa nini? Anasema Amefunua utupu wa umbo lake, naye atachukua uovu wake. Yaani sikiliza nikwambie, alikwazika. Kukwazika nimesema ni hatua ya pili ya mtu asiyetii mamlaka kwenda kuasi na hatimaye kuanguka. Sijui kilichokukwaza ni nini. Sijui mama kilichokukwaza, baba, kijana wa kike na wa kiume unayenitazama, sijui kilichokukwaza ni kitu gani. Kanisani pale, nyumbani pale, kwenye kikundi kile, sijui kilichokukwaza ni kitu gani. Tutaenda kuona huyu alichukua hatua baadaye. Kile kitendo tu cha baba yake kutokuchukua hatua kutokana na Walawi hii niliyoisoma 20:17 kwamba mtu akitenda hayo katika Israeli wakatiliwe mbali wale. Sasa yeye akakasirika. Umekasirika. So what? Kwa hiyo umekasirika. Kwa hiyo unaishia tu kukasirika. Na napozungumza hivi mtazamaji, kuna watu wanashangaa shangaa, mambo yanatokea kanisani, mambo yanatokea, wanaona mchungaji amekalia kimya jambo lile, anajikwaa. Anajikwaa kwa sababu kuna kitu alichokuwa nakitarajia kwamba ingekuwa moja, ingekuwa mbili, ingekuwa tatu. Yeye amekasirika tu, anatangaza alafu yanaisha pale, hachukui hatua labda ya kumtenga yu, kumfukuza yule, kumfenyeje. Anashangaa, anakwazika. Hili ndilo lilokuwa limemtokea Absalomu. Kitendo hiki cha mfalme kusikia habari hizo halafu akaishia kukasirika, asichukue hatua sawasawa na ilivyopasa kufanywa katika Israeli. Jambo hili likamkwaza Absalomu, akakwazika. Na nimesema ni hatua ya kuelekea kwenye kuanguka, kuasi, na hatimaye liko anguko, akajikwaa. Na mbele yangu watazamaji hapa kuna wengine wameshajikwaa na matokeo yapo. Tutaona katika hatua ya tatu kilichotokea. Lazima ukijikwaa, usipojiangalia, lazima utafanya kitu, lazima utafanya kitu. Nilisema haitaishia hapo, nilisema kuasi ni mchakato, ni hatua kwa hatua, na ndio maana ya somo hili. Hatua ambazo anazipitia mtu ambaye ameasi kuelekea katika kuanguka kwake. Mwenye roho ya kuasi. Ya kwanza nimesema ni kujiongoza, ni kujitawala, anafanya anavyotaka yeye. Wakisema tufike saa 3 asubuhi tuanze ibada, yeye atafika saa 4 saa 5 na hana shida, anaona sawa sawa tu, amejiongoza. Lakini mwenye hofu atasema mchungaji katangaza. Askofu akisema tuhudhurie vikao, asikose hata mtu, na barua wakati fulani zinaandikwa na wakubwa wetu hao vyenye kuitwa kwenye vikao. Lakini mwenye kujiongoza hataenda na wala hatasema jamani, naomba naotoa udhuru, mnisamehe sana, nina 1 2 3, kimya kimya tu. Ni roho ya uasi hiyo, haiwezi kukuacha. Ni roho ya uasi. Na iko hatima tu, iko hatima. Unajua mtu mama au binti anapopata ujauzito siku ya kwanza hata hajui kilichotokea. Na mwingine anapopitia katika hatua ya kuasi hajui kinachoendelea, hajui. Atakuja kuangalia tu baadaye ti. Kama ambavyo wewe mwenye mimba atajishangaa shangaa. Dalili zingine zinaanza kujitokeza tokeza, nasikia kichefuchefu na kadhalika. Hatimaye tumbo lina vimba fulani hivi, ndiye anajua. Lakini siku ya kwanza na siku ya pili hawezi kujua. Inawezekana uko katika stage ya kwanza ambayo huwezi kujua kwamba wewe unaelekea kuanguka, lakini haya ukiyafuatia yatakusaidia. Kujiongoza ongoza huko, kujitawala tawala huko. Lakini mamlaka kisha wekwa hayo, nimesema utii. Utii, na Biblia imesema, sio mimi nimesema, Biblia imesema kutii, kutii ndicho kilichokuwa tu. Muda uniruhusu na lakini maandiko ni mengi katika Biblia. Unaona? Wakati Samueli anamwambia Sauli, Mungu anamwambia Sauli kupitia Samueli kwamba nenda angamiza Waamaleki, angamiza kila kitu, angamiza. Haya, huyu naye Sauli anafanya yake. Nimekwambia ninao mifano mingi katika Biblia, lakini wakati haunitoshi. Ndio maana kama nimekupatia kwa habari ile ya kuamua cha kufanya, kujiongoza, nikakupa tu hiyo hapo. Lakini pia kuna huyu Sauli naye alipoenda kaua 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 kaua, lakini kuna vitu alivyoviacha. Amejiongoza, amejitawala yeye, lakini amri ambayo alitaka kutii ilikuwa angamiza. Hata wewe unayenisikiliza na kunitazama, Mungu amesema tuangamize dhambi zote, lakini kuna ulioisaza hutii, kuna ulioiacha akiba. Mwingine ameacha akiba uongo, mwingine ameacha akiba uasherati, uzinzi, mwingine ameacha akiba kutokutoa zaka kamilifu, Mwingine ameacha akiba kuchelewa kanisani. Mwingine ameacha kiburi. Huyu mchungaji hajasoma, mimi nimesoma na anataka kuzungumza nini? Na ulikuja kanisani pale kufanya nini kama unaona wewe umesoma ndio mchungaji hajasoma? Kiburi kinainuka. Huyu hana fedha, mimi na fedha. Gari yenyewe analoendesha huyu mimi naendesha, yani ni kama magari yake 4 5 hivi kwa gharama, kwa pesa. Kiburi. Sasa yule Saul anaambiwa angamize, lakini alipofika kule kamchukua Agagi, kaona huyu hapana, mheshimiwa sana. Na mwingine ameona kiburi, ni mheshimiwa sana. Mwingine anaona wivu, ni mheshimiwa sana. Umeviacha, umevisaza. Lakini kuna vingine umeviangamiza. Vipo, vipo ulivyoviangamiza, vipo. Vipo. Anarudi pale kwa Saul, anarudi kwa Samuel, anasema yani mtumishi wa Bwana, nashukuru nimeimaliza kazi ya Mungu vizuri. Sasa hapana, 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 hukutii. Lilikuwa jambo moja tu kwamba angamiza, lakini wewe huku mara nasikia kelele. Kelele katika masikio yangu ya ng'ombe, mbuzi na kadhalika na nini, umeharibu. Naona. Na akamwambia yeye, akasema mimi nimevisaza vile ili kusudi nipate kutoa sadaka. Sasa hapana, kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo utii, na nimesema silaha ya kwanza kabisa ya mtu ambaye ni askari wa Bwana, ni askari wa Bwana ni kutii. Haleluya, haleluya. Amen. Kwa hiyo sasa akakwazika Absalom, akakwazika kwa sababu baba yake hakufanya alivyotarajia. Na hapa nimesema napokaribia kumaliza, wengine ndani ya makanisa wamekwazika hata sasa, yamkini wanaonitazama baadhi yao, sio wote, sio wewe. Unaona, wamekwazika kwa sababu limetokea jambo kanisani, limetokea jambo katika jimbo, limetokea jambo katika kigango, sijui limetokea jimbo katika sinodi, limetokea jambo katika kanda na kadhalika na kadhalika. Halafu unashangaa kiongozi hakuchukua hatua, umekwazika, umekwazika. Na matokeo yake wengine wamehama kanisa. Sasa siwezi kuwa chini ya huyu, hachukui hatua. Ni kama Solomon akisema, yani huyu afadhali bora hata singekuwa baba. Yani hachukua, anaisha kukasirika tu. Lakini wengine pia wameacha kutoa michango walipojikwaa. Wengine hawatoi zaka tena. Wakitoa wanabibu tu angalau sasa ionekane kama na mimi niko pamoja na kisiko, unatoa unavyotaka wewe. Hiyo roho nayo nilisema ni roho ya Anania na Safira. Mwingine alipojikwaa aliacha kuimba kwaya. Kumbuka Yesu alisema makwazo hayana budi kuja. Hayana budi kuja, yatakuja tu. Yatakuja tu. Ni nani anayejishangaa akiamka asubuhi anakuta analala asubuhi, usiku, alafu asubuhi anakuta usingizi umekatika, anatakiwa kuamka. Hushangai kwa sababu ni asubuhi itakuja tu. Itakuja tu asubuhi na huwezi kuendelea kulala. Hushangai. Au tunaendelea namna hii alafu tunakuta kumbe kumekuwa giza, tunataka kwenda vitandani kulala. Hatushangai. Ndivyo ambavyo inatakiwa kuelewa kwamba makwazo tusiyashangae, ila yanapokuja hata kama hatuyapendi tujue jinsi ya kujiepusha, kwa sababu yana hatari. Makwazo yanapokuja hayakuachi salama kama sio mtu wa Mungu aliyesimama vizuri. Ukikwazika kuna hatua utakayochukua ambayo si nzuri, haimpendezi Mungu, ni mbaya. Tumlikuwa naye vizuri sana, akikwazika anaanzisha dini yake. Naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haina shida, kwanza haina dini. Lakini kigombana na hani, mimi tupaende, wanakupa tu. Lakini mimi nasema hiyo roho haitakuacha salama. Haitakuacha salama mpendwa, kubali tu. Kuna sindano moja inaitwa Christapen, inauma sana. Mimi baba yangu alikuwa daktari, medical doctor. Ananidungaga ile, hasa nilikuwa napata tonsils, ananidunga ile. Hapana, ananiambia kwa ukatili, lala kwenye kitanda hapa, pumzika kwanza. Namchukia huyu, naona vipi huyu? Sangenipa tu hata kidonge nikameza na dozi ndio hiyo hiyo ili nipone tonsils. Na hii ndio dozi. Hujawa salama. Umekiuka mamlaka yale, ukaenda kule, ukaacha kule, ukaenda kule, umeondoka na hiyo roho itakutafuna. Ilikuwa katika kipindi cha misingi ya imani.
Na niko katika somo hili ambalo ni hatua ambazo anapitia mtu ambaye hatii mamlaka iliyowekwa kuelekea katika kuanguka kwake. Ziko hatua 7. Leo Mungu amenijalia kusema hatua ya pili, lakini hatua ya kwanza nilisema ni mtu yule ambaye anajiongoza, hasikii kiongozi wake amesemaje, anafanya anavyotaka yeye. Kanisani nimetoa mifano kwamba hata kama matangazo anasema njoo saa 2, yeye hata siku moja, leo tuko mwezi wa 5, lakini yeye hata siku moja hajawahi kufika saa 2 ambayo kiongozi wake amesema. Ibada zingine wengine ziko katikati, madhehebu mengi hapo katikati wana ibada, sio Jumapili kwa Jumapili tu, lakini yule ni mshirika wa Jumapili kwa Jumapili tu, hata siku moja, hata mchungaji angesemaje, hata mshipa ungemtoka, hawezi kusema huyu ni mjumbe wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana. Kasisitiza pale, hana dhamiri yake imesha kufa, anajiongoza. Lakini hatua, na nikazungumza habari za Yoabu alivyojiongoza akamua Abineri, lakini pia akamua Absalom. Na sasa nikasema leo hatua ya pili ndio nilikuwa nasema leo ni makwazo, mtu anakwazika. Nikasema Amnoni alimbaka Tamari ndugu yake Absalomu wa kuzaliwa, na Biblia inasema Mfalme Daudi baba yao akakasirika, lakini katika kule kukasirika alijikwaa Absalom. Tutaenda kuona wiki ijayo Mungu akitusaidia kilichotokea baada ya kujikwaa. Ni hatua ya tatu, kimetokea kitu gani? Na nikasema uwe mwangalifu, kwa sababu Yesu alisema makwazo hayana budi kuja, yakija unachukua hatua gani? Nikasema nimeona mimi wengine wanaamua kuanzisha dini, makwazo yakija anatupa pembeni Biblia. Anaondoka, lakini nikasema ni roho anayoondoka nayo. Mwingine ameacha kwaya, mwingine ameacha huduma. Tutaona kinachofuata baadaye, yani hatua inayofuata baadaye wiki ijayo Mungu akitusaidia. Basi Mungu akubariki sana kufuatilia vipindi hivi. Ni vizuri, vinajenga, vinabariki, hata mimi mwenyewe vinanibariki kwa sababu ninaponyosha kidole kama ninanyosha kweli na mimi vingine vinanielekea. Basi Mungu akubariki, nimshukuru tena halafu tuarishe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa umwema, umwaminifu, mtakatifu. Wasikilizaji wamekuwa wakisikiliza na kufuatilia, ukaendelee kuwabariki na kuwafundisha. Baba, ni chakula hiki. Neno lako linaposema tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, hao ambao wanachukua muda na wakati wao kusimama mbele ya runinga na kusikiliza vipindi kama hivi, wanatamani maziwa ya Bwana, naomba kawasaidie wakayakulie kwao. Maziwa haya Bwana wanayojifunza, wanayokunywa, wanayokula neno la Mungu yakawasaidie kukulia wokovu. Wabariki Mungu, ukawainue, ukawawezeshe na kuwasaidia katika jina lako takatifu Bwana, nimeweka mikononi mwako. Amen. Amen.